Mambo vipi? Kwa jina naitwa Witness, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kama ni mgeni, karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nakuja na video na nataka kuongelea mauaji yaliyotokea huku Denmark. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni saa 8 mchana, ambapo kijana wa miaka 22 alivamia supermarket moja inaitwa Fields, ambayo ni moja ya supermarket kubwa hapa nchini Denmark, na akawa amefanya shooting, akawa ameua kwa kutumia bunduki. Watu watatu bahati mbaya walifariki na wanne wakajeruhiwa. Na ambapo siku hiyo hiyo sasa taarifa ya polisi ilikuwa inasema kwa sababu huyo mtu aliyefanya mauaji ni Mdanish, ni mzungu Mdanish, wakasema kwamba ana matatizo ya akili, ambapo iliwakera watu wengi ambao wenye jamii za watu weusi na watu Waarabu kutoka huko Middle East, Mashariki ya Kati. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku mtu akifanya mauaji kama ni mzungu wanayafunika, yaani wanayapaka rangi, wanasema wao walikuwa na matatizo ya akili. Lakini huyu mtu ambaye kama angekuwa ni mtu mweusi amefanya mauaji haya au Mwarabu labda kutoka hizo nchi za Kiarabu, ingekuwa ni ugaidi. Umeona? Yaani inasikitisha, jinsi gani, yaani ubaguzi ambavyo jinsi upo na utakuwepo na hautaisha, na inaumiza sana ukiona ni mtu mweusi tu, yaani ukishakuwa tu ni mtu mweusi, hata kama una matatizo ya akili watasema wewe ni gaidi. Umeona? Kitu ambacho kinasikitisha sana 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 sana. Na ndio maana yani mtu hata Marekani yule polisi ambaye alikuwa aliyemuua nani, George Floyd, isingekuwa ni nguvu ya umma ile watu kuandamana kwa wingi, nadhani asingechukuliwa hatua. Yaani polisi akimshuti mtu mweusi wanayafunika, lakini polisi akishuti mtu mweupe ndo wanaichukulia kwa ukubwa. Lakini kama ni mtu mweusi ameuawa, yani hawana hasara, kitu ambacho kinasikitisha sana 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 sana. Umeona? Hivi jiulize, ni wangapi wenye matatizo ya akili lakini hawajaua? Ni wengi, si ndio? Huyo mtu yani mimi kwa sababu ni mtu mweusi nilikuwa najua tu huyu mtu atakuwa alikuwa tu ni mbaguzi au na yeye ni gaidi, kwa sababu video zake nyingi za YouTube, alikuwa anaposti video nyingi za YouTube, anajiwekea bastola hivi, anajiwekea bunduki hivi, video nyingi sana ukiangalia. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni matatizo ya akili, ni ubaguzi tu wa rangi. So yeah, hicho ndio tu nilichokuwa nataka kushare kuhusiana na hayo mauaji yaliyotokea wiki 2 zilizopita. Asante kwa kuangalia, bye bye.